Ni ujumbe kutoka gerezani kwa Mbarikiwa, kutoka huko aliko Mbarikiwa. Anasema Nelson Mandela aliyeleta uhuru wa Afrika Kusini alifungwa miaka 27, umri wa mtu kabisa. Yaani maana yake mimi hapa sijafikia bado umri au miaka hiyo ambayo alifungwa nayo huyo Nelson Mandela, na hakuwa tayari kutoka. Najua hiyo miaka yote walikuwepo watu ambao walikuwa wanafuata kumwambia, wewe bwana mdogo, achana nayo hayo, mpaka angalau unaanza kuzeekea huku na kwa familia yako kule, achana nayo hayo, achana nayo tu, yani ukiachana nayo tu, yani unatoka leo leo. Lakini kwa sababu ya kutaka ukombozi wa jumla alikuwa tayari atumikie kifungo chote hicho, ila tu aone ukombozi wa jumla. Lakini pia kitu kingine ni kwamba gereza sio mwisho wa ndoto za ukombozi, ila inaweza ikawa mwanzo wa ndoto za ukombozi. Gereza sio mwisho wa ndoto za ukombozi, kama ilivyokuwa kwa Yusufu. Ingawaje ni mazuri kuyasoma kwa mwingine, ila usiombe yawe yanatokea kwako. Yani Mungu ametaka apitie kwako. Sasa ukisoma kwa mwingine sema, Mbarikiwa akitoka gerezani, yani hapo atakuwa kiongozi wa juu, yani hapo atakuwa hata, yani moja kwa moja juu, kama ilivyokuwa kwa Yusufu. Ni rahisi kuyasoma, lakini sio rahisi kuyaweza. Lakini Mungu ambaye anayeruhusu kwa mmoja mmoja au anayetaka kabisa kwamba upite hapo, anakuwa amejua kwamba unaiweza. Lakini pia hoja ya namba 3 ni kwamba kama kutoka gerezani au kama mfano kwa yeye, kama anaweza akatolewa gerezani kwa sababu ya kuhurumiwa na sio kwa sababu ya haki yake, basi huko Mungu hatapendezwa nako. Yani kwamba kama inaweza au kama anaweza akatolewa gerezani kwa kuhurumiwa, kwamba amesamehewa, yani amesamehewa kama wanavyosamehewa wahalifu wengine, msamaha, wamesamehewa fulani, yani kama inavyokuwa hivyo, basi anasema kwamba Mungu hatapendezwa nako. Zaidi zaidi, kwa nini nasema Mungu hatapendezwa nako? Kwa sababu hajakosea kuwahubiri watu waache dhambi, kutuhubiri sisi tuache dhambi, tuache kujizini, tuache kujichua, hakukosea. Kuwahubiri watu waache kuvunja maduka ya watu, waache kuvuta bangi, waache kutumia madawa ya kulevya na kuiba, wakijua ndo mfumo wa kuishi tu, hakuna namna nyingine ya kuishi, hajakosea. Kuwahubiri watu na sio tu kuwahubiri, ila pia kuwasimamia wasitese wake zao. Yaani mwanaume usiishi kwenye ndoa kwa sababu wewe ni mwanaume basi, yani wewe ukifika nani ni top man yote, wewe mwanamke yani ukiingia nani mke wako anakuona ni kama sio mingi nini, karibu mume wangu, karibu baba watoto shikamoo, shikamoo baba, shikamoo baba, shikamoo baba sana, yani unajua baba, yani yote hayo mwanamke asema, huyo mwanamke wao anakuogopa wewe nani? Kwani uishi na mke wako kama lishetani ambalo ukiingia ndani watoto hawafurahi wewe baba yao kuwepo? Basi kusimamia hivyo na ndoa nyingi au watu wake ambao wamekuwa chini yake, basi tumeona ndoa nyingi zikistawi, hajakosea. Kuwahubiri watu waishi kwa kanuni na sio kuishi kwa miujiza, hajakosea. Yaani kutuhubiria sisi kwamba tusiishi kwa kusubiri mwaka ujao majira kama haya utapokea gari, namuona dada huyu amepokea gari, tikisa funguo namna hii, tikisa tikisa, yeah, napokea, napokea, I receive, I receive in the name of Jesus. Pokea, pokea, pokea. Kutuhubiria sisi tuishi kwa kanuni za kawaida na sio kwa miujiza, hajakosea. Yaani narudia tena kusema hivi, kutuhubiria sisi, kutuambia kwamba tuishi kwa kanuni za kawaida na sio kutegemea muujiza wa Mungu, kwamba Mungu akifanya hivi yani Mungu mwaka ujao majira kama Mungu atafanya. Ya. Na kwa kuongea hivyo tumeiona hiyo. Hatuishi kwa kutegemea Mungu ashushe, tunaishi kwa kutegemea kanuni za kawaida tu. Fanya kazi, asiyefanya kazi na asili. Fanya kazi kwa bidii, kwa makini kwenye matumizi. Hiyo tumeiona imetusaidia sana. Na ndio maana wengi wanasema kwamba watoto wambarikiwa na hela nyingi. Yaani hao tunataka tuwatengenezee kesi, tutafutie kesi, tuwabambikizie kesi za kuuza madawa ya kulevya. Ili kwa sababu kwani wana hela nyingi wenyewe wanazipata wapi? Kwani unakuwa na mia kuwasaidia wengi? Mbarikiwa mwenyewe anazipata wapi? Mtu wa Mungu, tunakuwa na bidii kwenye kazi, lakini pia tunakuwa makini kwenye matumizi. Wewe waulize watu ambao watakuwa wananijua, sio wote, sitaki sijui wewe uko wapi, lakini waulize watu, unikute mtaani pengine nauza bata.
Mimi Sifa huyu unikute pengine nauza bata. Wengine wamefuga bata hapa Mbeya mjini hawauzi. Mimi nauza mpaka wateja, yani wateja siwatoshelezi tena kwa bei ya, yani bei nzuri, kwa sababu bata wanakuwa wameshiba. Kama ni bata, kama ni kanga, unasikia wanalia au mabanda yanavyoonekana kwa mbali hivi. Kama unavyoona ukaona hizi mbao mbao hizi. Ingaje kwa bahati mbaya ile siku tulivyokuja kukamatwa hapa, wale maskari walikuja kutukamata hawakuishia tu kanisani, hata kwenye mabanda walikuja akawa wanaswaga swaga watu ambao walijua watu wamejificha huku kwenye mabanda. Kwa hiyo sijajua vile ambavyo palibaki wazi, mbwa wakaingia wakala bata, kuku, vifaranga vikaliwa, ikawa ni hasara, lakini bado tunaendelea kupambana. Tunaamini kwamba njia ya haki ina mambo kama hayo. Kutetea watu sio jambo dogo, kuongea, yani kumwambia mtu kwamba wewe uliyekaa hapo, ulipokaa hapo umemkalia mtu, ondoka. Sio ni Biblia inasema tii mamlaka ukaombe, nenda ukaniombe. Sio ni kuombee, ninaenda kuomba Mungu anipe nguvu, anipe na uzima. Nikitoka kuomba, nije nikwambie kwamba ulipokaa hapo unamuumiza mtu, uliyemkalia huyo ni mtu. Kwa hiyo kutuhubiria sisi tusiishi kwa njia za miujiza, ila kwa kanuni za kawaida hajakosea. Kutuambia mabinti na vijana kwamba namna ya kuolewa hakuna haja ya kuingia kwenye ulimwengu wa roho. Mungu nisaidie nipate mchumba, mchungaji niombe, nikipata mchumba ananiacha mimi, kila nikichumbia mchumba ananiacha, nikichumbiwa mchumba akikaribia karibia na ndoa ananiacha. Yani kwamba unachumbia mchumba na kuacha, anakuacha kwa sababu ya tabia zako, anakuacha kwa sababu alivyokuwa anakukubali akufuatia tabia zako. Baada ya kufuatia kusema joka hili niweke ndani mwangu, toka toka, akakuacha pamoja kama ameshatoa kishika uchumba, muda mwingine anakuwa ameshatoa na mali, anasema basi sina muda na wewe. Kwa hiyo kumbe zile tabia zako ndo zimefanya ndoa yako, ndizo zimekufarakanisha wewe na uchumba wako na ndoa yako, na sio kwa sababu haujaombewa. Kwa hiyo kutuhubiria sisi tuishi hivyo, na sisi mabinti tusiishi kwa kusubiri rehema za Mungu au kuolewa, kuchumbiwa kwa kuhurumiwa, hajakosea. Yaani kwamba binti usiolewe au usichumbiwe kwa sababu kijana amekuhurumia, ila akuoe kwa sababu ya umuhimu wako kwake. Hajakosea kusema hivyo. Lakini pia kusema kwamba kijana utakayetaka kuoa usimoe binti, yani unabembeleza mpaka unataka na kuzimia, ni wewe dada, wewe bila wewe siwezi kuishi yani. Yani unakuta kijana na amempenda binti mpaka anataka na kufa, na mpaka anakuwa na kichaa kabisa kwa sababu ya yule binti kumkataa. Hajakosea kutufundisha sisi kwa kanuni za kawaida kabisa. Unataka kuoa, unataka kupata pesa, kupata mali, sio kwa njia za roni, kwa kanuni za kawaida kabisa. Hajakosea kutufundisha hilo. Kwa hiyo hategemei kutoka kule kwa rehema za watu au rehema za wenye cheo na wenye mamlaka, ila kwa sababu ya haki yake na maisha yake aliyoishi akiwa uraiani. Lakini pia kitu kingine anasema amefungwa mwili pamoja na roho. Amefungwa mwili pamoja na roho kwa sababu ya kitendawili alichonacho cha mtoto wake kuuawa na mtu ambaye amemtaja kabisa. Baada ya hapo amefungua kesi, yeye kesi yake haijasikilizwa, na badala ya kusikilizwa kesi yake, basi yeye ndo amepewa kesi, na ile kesi aliyofunguliwa yeye imetupwa mbali, imeonekana kwamba hawamtambui, hajawahi kuona kama ameshtaki. Zaidi ya yote amepewa kesi, na mashahidi waliokuja kusimama kwenye kesi ni mashahidi wa uongo, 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 uongo. Kwa hiyo amefungwa mwili, amefungwa pamoja na roho, akiwa na kitendawili hicho kwamba Mungu, najua umeruhusu haya kwangu, mtoto wangu auawe na yawe hivi alivyo, najua umeruhusu ikiwa inawezekana. Basi naomba kupitia kumwagika kwa damu ya mwanangu utokee ukombozi wa kweli ambao kila mmoja atakuja kukumbuka kwamba yule mtoto alikuwa anaitwa wokovu, na kweli umekuwa wokovu kwa taifa la Tanzania, kwa Afrika na kwa dunia nzima kwa ujumla. Nisome kitabu cha Maombolezo ya Yeremia ile sura ya 5 naanzia mstari wa kwanza. Maombolezo ya Yeremia sura ya 5 naanzia mstari wa kwanza. Na kitabu hiki nimekuwa nikikisoma mara nyingi na bado sijakisoma, nitakisoma sana kwa sababu kimenibariki sana, na ni kitabu ambacho mdogo wangu alikisoma kabla hajatokea kutokea hayo, alikiimba, babangu amekiimba na wengi wamekiimba sana, wamekisoma sana, basi na mimi nakisoma kama ifuatavyo. Maombolezo ya Yeremia sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza nasema hivi: E Bwana, kumbuka yaliyotupata, utazame na kuiona aibu yetu. Urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni, na nyumba zetu kuwa mali ya makafiri. Tumekuwa yatima tuliofiwa na baba, mama zetu wamekuwa kama wajane. Tumekunywa maji yetu kwa fedha, kuni zetu twauziwa. Watufuatiao wa juu ya shingo zetu. Tumechoka tusipate raha yoyote. Tumewapa hao wa Misri mkono na Waashuri nao ili tushibe chakula.
Baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Watumwa wanatutawala, hakuna mtu wa kutuokoa na mikono yao. Twapata chakula kwa kujihatarisha nafsi zetu, kwa sababu ya upanga wa nyikani. Ngozi zetu ni nyeusi kama tanuu, kwa sababu ya hali ya njaa ituteketezayo. Huwatia jeuri wanawake katika Sayuni na mabikira katika miji ya Yuda. Wakuu hutungikwa kwa mikono yao, nyuso za wazee hazipewi heshima. Vijana huyachukua mawe ya kusagia, na watoto hujikwaa chini ya kuni. Wazee wameacha kwenda langoni na vijana kwenda ngomani. Furaha ya mioyo yetu imekoma, machezo yetu yamegeuka kuwa maombolezo. Taji ya kichwa chetu imeanguka. Ole wetu kwa kuwa tumetenda dhambi. Narudia tena, taji ya kichwa chetu imeanguka. Ole wetu kwa kuwa tumetenda dhambi. Ole wetu kwa kuwa tumetenda dhambi. Kwa sababu hiyo mioyo yetu imezimia. Kwa ajili hayo macho yetu hayaoni vema. Kwa ajili ya mlima Sayuni ulioukiwa, mbweha hutembea juu yake. Wewe Bwana unadumu milele, kiti chako cha enzi ni tangu kizazi hata kizazi. Mbona kutusahau siku zote na kutuacha muda huu mwingi? E Bwana, utugeuze kwako, nasi tutageuka. Zifanya upya siku zetu kama zile za kale. Isipokuwa wewe Bwana umetukataa kabisa na una hasira nyingi juu yetu. Baba zetu walitenda dhambi na hata hawako, na sisi Bwana tumechukua maovu yetu. Watumwa wanatutawala kwenye nchi yetu, tunaishi kama watumwa kwenye nchi yetu. Sura zetu, ngozi zetu ni nyeusi. Usione muda mwingine ni mweusi. Sio kwamba ni mweusi kwa sababu tu, mwingine ni mweusi kwa sababu haogi, mwingine kwa sababu sio tu hapendi kuoga, sabuni hana. Au mwingine ni mweusi kwa sababu moyo unawaza mambo mengi. Ujue kabisa kwamba mtu akiwa na mambo mengi ambayo yamekosa majibu kwenye ufahamu, basi unakuta mishipa imekaza, hii imekaza, sura haieleweki, ni mzee, ni mtu mzima, ni nani? Kwa sababu anawaza mengi. Ameenda TRA, ndo kama hivi umeme unakatika katika. Ukilalamika kwamba jamani umeme unakatika, kazi inasimama kwa sababu umeme unakatika. Mimi nilivyoimba ndo hivyo, nimefunguliwa kesi. Nikamatwa nikaweka kizuizini siku 6 kwenye chumba cha baridi, tena peke yangu, kwa sababu ya kusema hayo. Aya, ukisema hayo unaambiwa kwamba ni siasa. Ila mtu anayesema, ukisimama madhabahuni nikasema yani katika utawala huu yani tunalamba asali, tunaupiga mwingi, yani na mimi nalamba asali, yani sio tu nalamba, na kunywa asali. Wewe hapo hahubiri siasa. Ila ukisimama madhabahuni ukasema jamani, mimi hapa asali hainifikii, mimi naambulia nyuki kuning'ata, naambulia chumvi, pilipili, tangawizi, vitu vikali vikali tu ndo mimi asali siambuli, sipati huku niliko, ni nyuki tu ananing'ata. Wewe ndo unapinga, wewe ndo mchechezi, unapinga mamlaka, unashindana na mamlaka, unahubiri siasa. Sasa siasa ni nini? Sasa siasa ni nini? Kwa hiyo kama hiyo ndo siasa, basi aliyeanzisha siasa mwenyewe ni Yesu. Mbarikiwa akaichukua siasa hiyo, akaisema sana, ikaingia kwenye mioyo ya wengi nikiwemo mimi. Basi hiyo siasa nitaiendeleza mpaka pale ambapo Mungu atakuwa ameridhia au atataka niondolewe, niondoke duniani. Na siwezi kuondoka duniani kwa sababu tu umetaka uniondoe. Unaweza unajua zimeweka namna nyingi za kutaka kutuondoa namna nyingi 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 nyingi, lakini bado Mungu hajaruhusu kwa sababu ya utukufu wa jina lake. Kwa hiyo najua kifo chochote, yani chochote vyovyote, yani hata kesho ya mke ukuta pengine nimeoa kwenye mazingira ambayo yani vyovyote, yani hata nikishia hapa nasema mimi nilikuwa nani? Nilikuwa nani mimi kukuwa na ufahamu wa namna hii? Katika wakati ambao mabinti wanaweza kuolewa tu, yani binti anaangalia akipita mtaani kijana akamtongoza, anasema ye ye ye, yani mimi huyu kaka amenitongoza huyu silali. Mwingine kwa kutongoza unaona kudhalilishwa, unanitongozaje wewe, umenionaje mimi? Yani mimi nawaza namna gani taifa hili tuishi, tuje tutokee wakati tuishi kwa usawa, sipo mtu ambaye amemkalia mwenzake, alafu wewe unaanza kuona huyu binti amechelewa. Mwe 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 mwe. Basi nikiwa namaliza niseme hayo ndiyo maneno kwa ufupi ambayo yametoka kwa Baba yangu kipenzi Mbarikiwa Mwakipesile. Namshukuru Mungu kwa neema yake, namshukuru Mungu kwa sababu ya mimi ninavyoendelea, na niko hivi, nitakuwa hivi, nitaishi hivi mpaka pale tu ambapo Bwana atataka. Ni heri kuishi ukiwa unapambana kujitoa kwenye mikono ya utumwa. Ni heri kuishi miaka 26, ni heri kufa ukiwa na miaka 26 ukaishi miaka mingi kuliko kufa ukiwa na miaka 100, kumbe ulizikwa ukiwa na miaka 23 au ulizikwa kitambo sana. Ni heri kuishi ukiwa unapambana kutoka kwenye utumwa kuliko kuishi, ni heri kufa ukiwa unapambana kutoka kwenye utumwa kuliko kuishi ukiwa mtumwa siku zote. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliyake nyikani akisema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyoshani mapito yake, kwa sababu Bwana yu karibu kuja amlipe kila mmoja, kila mwenye cheo, kila mwenye mamlaka, kila mwananchi, kila mtu aliye hai, aliye hai, aliye na cheo, asiye na cheo, aliye juu na aliye chini, na aliye kati na aliye popote, amlipe sawa na kazi yake njema au kazi yake mbovu. Na hiyo ndiyo maana ya neno Maranatha. Na ni heri sana, ana heri sana mtu yule atakayefungwa, atakayeuawa, atakayefungwa pengine hata kuuawa gerezani au kuishi kwa shida, kuteswa, apate kupumzika baada ya tabu zake. Na ndiyo maana ya neno Maranatha.